Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa OTHMAN MASOUD Othman, amesema kuwa dunia inashuhudia mabadiliko makubwa ambayo Jeshi la Polisi nchini linapaswa kwenda nayo sambamba ili kukuza ufanisi. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo nyumbani kwake Chukwani, wilaya Magharibi B Unguja, wakati akipokea salamu za kuagana kutoka kwa aliyekuwa kamishna wa polisi Zanzibar, Awadhi Juma Haji. Amesema kuwa miongoni mwa mabadiliko muhimu ni pamoja na maendeleo ya teknolojia na mbinu za kisasa ili kuimarisha usalama katika mazingira yote, ambazo pindipo jeshi hilo litazitumia litajikuza kiuwezo, hususan kwa kukabiliana na uhalifu wa makosa mbalimbali.
Wakati wa uteuzi wenu, wakati wa kuapishwa, Mheshimiwa Rais ametoa mwelekeo wake, nini anataka kitokee katika Jeshi la Polisi na vyombo vingine vinavyohusiana na haki jinai.
Ndio, ndio mheshimiwa. Ndio, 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 ndio,
Na ukiangalia ni kweli kwamba pengine tumekwenda kwa mazoea muda mrefu, dunia imebadilika sasa hivi.
ndio,
Changamoto ni nyingi, wahalifu wamekuwa sophisticated zaidi.
ndio, sahihi.
Sasa hivi sio wale wa zaidi wa kukimbizana nao, lakini ni wale wa kudeal nao kwa maarifa na akili na zaidi pia kwa teknolojia ya kisasa ambayo ipo inaweza ikasaidia
Ndio, ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio,
Mheshimiwa Othman, pamoja na kumtakia kila la heri katika majukumu yake ya sasa, amemtaja Kamanda Awadhi kuwa ni mtu ambaye ni kama kwamba kwa upande wake Zanzibar imemfaa na imekuwa ni sehemu muhimu ya kuvuka kuelekea hatua ya juu zaidi kiutendaji ndani ya jeshi hilo.
kwa majukumu ya Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, tena kwa kazi nyeti ya Commissioner Operation na mafunzo, ni imani kubwa sana ambayo serikali na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri na bila shaka uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na uongozi wa Jeshi la Polisi umeonyesha juu yako.
ndio mheshimiwa. Ndio, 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 ndio. Nashukuru sana.
Kwa hivyo la kwanza tukupongeze kwa kupewa imani hiyo, bila shaka ni kutokana na uwezo wako wa kazi.
Ndio.
Lakini kikubwa ni kukutakia majukumu mema.
Kwa upande wake, Kamanda Awadhi ameshukuru maelekezo, miongozo na mashirikiano mema aliyoyapata kutoka kwa viongozi wa Zanzibar, akiwemo Mheshimiwa Othman, akisema kwamba kwa kuthamini hilo ameonelea si vyema kwenda katika kituo chake kipya cha kazi ambacho ni makao makuu ya Jeshi la Polisi jijini Dodoma, Tanzania Bara, bila kufuata tena njia ya kuonana na kuagana na wakuu.
Hayo ameniteua kuwa kamishna operation na mafunzo. Na juzi baada ya uteuzi ule tulienda Dodoma, na baada ya shughuli zile za kule Dodoma nimerudi jana. Kwa hiyo nikaona ni vema kabla sijaenda kutekeleza majukumu hayo niweze kufika na kuaga viongozi wangu wakuu ambao nilikuwa natekeleza majukumu huku. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo limenileta kwa ajili ya kuja kukuaga na pia kupata na maelekezo kama ambavyo wakati na ripoti nilifika kwako nikaripoti na ukanipa maelekezo ya kazi.
Asante, karibu sana Kamishna.
Asante sana mheshimiwa.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amejumuika na waumini mbalimbali wa Kiislamu katika ibada ya sala ya Ijumaa iliyofanyika Masjid Istikama, msikiti uliopo Shangani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Baada ya ibada hiyo, Mheshimiwa Othman alipata fursa ya kusalimiana na kubadilishana mawazo na ujumbe kutoka ofisi ya Mufti wa nchi ya Oman. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.